Tusker FC ilipoteza nafasi ya kuchupa kileleni pa ligi kuu ya soka humu nchini baada ya kuishindwa na Shabana FC magoli 2-1 kwenye mojawapo wa mechi tatu zilizochezwa leo. Tusker ilikuwa inaongoza mapema mchuanoni lakini ikatoka uwanjani Gusii bila alama hata moja.
Huku nafasi kileleni pa ligi kuu ya soka ikiwa wazi kwa Tusker FC, timu hiyo ilielekea uwanjani Gusii ikitafuta alama tatu kamili na Charles Momanyi akaiweka kifua mbele katika dakika 12.
Amecheza kichwa mpaka ndani, kisha naomba msamaha wanatore Bobe.
Hata hivyo, Dennis Okoth alihakikisha kuwa mechi hiyo inaenda mapumzikoni sare alipoifungia Shabana kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika. Shabana ilizoa alama kamili kupitia kwa bao la pili la Ezekiel Umuri dakika 7 kabla ya mechi hiyo kumalizika na kuiwezesha kuchupa hadi nafasi ya 5 kwa alama 23, alama 4 nyuma ya vinara KCB na Tusker ambayo ni ya pili. Mambo yalikuwa sawa na hayo uwanjani Kenyatta ambapo Posta Rangers iliandikisha ushindi wake wa tatu msimu huu baada ya kutoka nyuma na kuishinda City Stars mabao 2-1. City Stars ilichukua uongozi wa mapema katika dakika ya 5, lakini Posta iliyoko kwenye hatari ya kushushwa daraja ikasawazisha kupitia kwa Lewis Shivachi katika dakika 28. Na huku mechi hiyo ikionekana kumalizika sare, Olivia Maloba alifunga bao la pili na kuipa Posta ushindi wa tatu msimu huu katika mechi 15. Posta imesalia mwisho kwa alama 14 ili hali City Stars inashikilia nafasi ya 15, alama 2 juu yao. Kakamega Homeboyz ilifunga bao katika dakika za mwisho mwisho na kuishinda Talanta FC bao 1-0 kwenye mechi ya pili uwanjani Kenyatta.
Kilele cha furaha sasa kwa mashabiki wa
Naam, tukiangazia raga ni kwamba Kenya Harlequins na KCB waliibuka kidedea leo katika juhudi za kuwania kombe la raga la Kenya na kuandikisha ushindi wa kishindo katika mechi ya leo ya Kenya Cup Double Header katika uwanja wa RFUEA ambapo waliandikisha ushindi mnono. Harlequins ilishinda Impala 48-12 huku KCB ikiizaba Mwamba 77-22. Jione.